Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na
Karibu mtazamaji katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Ikumbukwe kuwa Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, aliizindua bodi ya wakurugenzi ya LATRA. Katika uzinduzi huo, Waziri Kamwelwe ana haya kuiambia bodi na wadau kwa ujumla.
Ndugu mwenyekiti, mamlaka mnayokwenda kuiongoza iliundwa kwa sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 2019. Na kwa bahati nzuri sheria hii na mimi nashukuru Mungu nimeisimamia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani katika sheria ambazo ni za kwangu ni pamoja na hii. Uteuzi wenu unajenga historia kwa mamlaka hiyo, kwa kuwa ndiyo bodi ya kwanza tangu kuanzishwa kwake. LATRA inatarajiwa kudhibiti pia usafiri wa waya, usafiri wa chini ya ardhi, yani underground transport, usafiri wa mijini, kukodi taxi kwa usafiri na kadhalika. Majukumu haya mapya yanahitaji kutekelezwa kwa uangalifu mkubwa ili kutosababisha migogoro kati ya mdhibiti na watoa huduma ambazo hapo awali zilikuwa hazidhibitiwi. Hivyo ninawaelekeza kutekeleza majukumu yenu kwa umakini mkubwa na mkitumia utaalamu wenu mlionao kuhakikisha kuwa LATRA inakuwa taasisi inayotegemewa na watoa huduma kwa upande mmoja, watumiaji wa huduma kwa upande mwingine, na isiyokuwa mzigo kwa serikali.
Pia Mheshimiwa Kamwelwe anasisitiza juu ya mfumo laini wa kufuatilia mwenendo wa mabasi, yani VTS.
LATRA wametengeneza mfumo wa VTS ili kukontrol usafiri wa mabasi ni kwa mujibu wa sheria, lakini pia dereva asiendeshe gari zaidi ya masaa 8 kwa siku. Hakikisheni kwamba hilo mnalidhibiti. Lakini VTS ifanye kazi.
Viwango, masharti
VTS ni mfumo laini na umetusaidia sana katika kupunguza ajali.
ubora wa vyombo vya usafiri,
Na mifumo laini haiko LATRA tu,
kusimamia usalama,
hata TRA kuna mifumo laini. Ndio maana kuna kitu kinaitwa TANCIS. TANCIS ni mfumo laini.
utendaji kazi wa sekta zote husika.
CTMS kuna mfumo laini. Ukija hapa bandarini, ERP SAP ni mfumo laini. Na mifumo hii yote ndugu zangu inalipiwa. Mifumo yote haifanyiki, lazima ipite iga. Na dunia ya leo huwezi ukafanya shughuli ya aina yoyote hata kwenye ukusanyaji wa mapato bila kutumia mfumo laini. Ndio maana leo tuna TTMS na pale kuna mifumo laini. Sio uhuni, ni mfumo laini.
Vyote vinavyotumia yaani treni.
Na mifumo laini hii tunailipia kwa sababu sisi wenyewe hatujaanza kuitengeneza hapa Tanzania.
Uwekezaji inadhibiti usafiri wa wanafunzi, usafiri vijijini.
Ndio maana kupitia sekta yangu ya mawasiliano nimeunda timu maalum ili iweze kuainisha kitengo maalum tuanze kupractice kutengeneza mifumo laini sisi wenyewe ili kuipunguzia serikali gharama.
Inaratibu usalama barabarani.
Tunalipa hela nyingi sana kwa ajili ya mifumo laini. Unaona hata Uber wanatumia mfumo laini ule wanaulipia. Taxify ni mfumo laini nao wanaulipia, sio kwamba ni bure. Na hiyo ndio dunia ya leo. Tanzania haiwezi ikaishi tofauti na dunia nyingine, lazima twende namna hiyo. Ndio maana tunasema inabidi tu develop vijana wake na wao, kwa sababu ile ni vertical transfer. Ni mtu tu kwamba anakaa anawekeza kichwani kwake, anaanza kushusha mpaka anaupata mfumo laini. Bila mfumo laini, maisha leo hii duniani hayapo. Ni majukumu makubwa na ambayo yanahitaji kutumia muda wenu wa ziada katika kuyafahamu majukumu ya LATRA na chini ya uongozi wa mwenyekiti kuisimamia management ya LATRA ili kuipa ushauri na miongozo mbalimbali.
Mara baada ya uzinduzi huo, bodi ya wakurugenzi inaanza kazi yake kwa kufanya ukaguzi katika stendi kuu ya mabasi Ubungo. Ukaguzi huo umehusisha utendaji kazi wa mabasi, ikiwa ni pamoja na uwepo wa mikanda ya usalama kwa abiria, taratibu za uhifadhi wa mizigo na utekelezaji wa kanuni za usafirishaji abiria kwa ujumla. Na hapa mwenyekiti wa bodi hii Dr. John Ndunguru anazungumzia juu ya ukaguzi huu.
Kuja hapa Ubungo ili kuona changamoto mbalimbali ambazo zinakabili usafiri huu wa mabasi. Lakini kutokana na changamoto tulizoziona, kuna changamoto kubwa ya mabasi kuwa na matairi ambayo yameisha. Hiyo ni changamoto kubwa tumeiona, na mabasi mengine ni machafu na hayakaguliwi sawa sawa. Kwa hiyo tunachoomba jeshi la polisi wafanye wajibu wao kama inavyotakiwa. Kuna magari mengine tunaona yanaruhusiwa wasafiri, hayafai kabisa kusafiri. Kwa hiyo tunaona ni swala la hatari, inaweza kusababisha ajali wakati wowote. Tumedhibiti mwendo, lakini sasa ukaguzi wa magari bado ni changamoto. Kwa hiyo tumemwomba mkurugenzi mkuu wa LATRA aandae mafunzo kwa jeshi la polisi, hasa kwa wakaguzi, namna gani waweze kukagua magari kikamilifu na yapi yaweze kuruhusiwa. Na tumekuta magari mengine yamepigwa dawa lakini wamepakia abiria, mengine yameweka mizigo na yanaenda mbali bila kupakia abiria. Kwa hiyo ninachoomba jeshi la polisi wakishirikiana na LATRA watimize wajibu wao sawa sawa. Swala la matairi kweli ni changamoto. Mengine matairi ya nyuma yanafungwa mbele, kitu ambacho ni hatari, yanaweza kupata moto na yakaleta ajali au yakapasuka.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe ana haya kuzungumza juu ya ukaguzi huu na namna mamlaka itakavyoshughulikia maelekezo ya bodi, ikiwa ni pamoja na utaratibu wa uhifadhi wa mizigo ndani ya basi.
Tunafikiria mafunzo yatasaidia kupunguza mapungufu haya ya ukaguzi wa matairi na kuongeza jitihada katika ukaguzi ambao unafanyika na kuhakikisha kwamba kila mara ukaguzi unafanyika, mabasi yawe yenye sifa ndio yanabeba abiria, yasiyokuwa na sifa kwa kweli yakae kando. Ukaguzi huu umekuwa unafanyika mara kwa mara. Nadhani tumeshakuja hapa mara nyingi tu, tunakaa tunakagua, iwe ni wakati wa sikukuu sio sikukuu, sisi tunakuja kukagua, lakini tuna changamoto kama tulivyoeleza. Ujuzi wa kujua tairi ya mbele ni ipi na ya nyuma ni ipi na ya trela ni ipi. Tumewahi kutoa semina hizi mara mbili mara tatu, lakini fitters wa haya matairi ndio ambao wana changamoto, wanabadilika kila wakati na watu wanafikiria kwamba wanajua kufunga matairi wakati hawajui. Hilo ndo changamoto. Lakini swala la kuona tairi lililoisha na ambalo halijaisha ni kila mtu anaweza kufanya. Sana sana wamiliki ambao wanamiliki haya mabasi wanapenda kubana matumizi ambayo ni hatari. Wanatumia matairi yaliyokwisha wakidhani kwamba wataokoa pesa, wakati wanasababisha ajali, watapoteza vyombo vyao vya usafiri. Ni hatari kubwa zaidi hata kwao. Wako abiria ambao wanaingia na mizigo, wanalazimisha kuingia na mizigo kwenye mabasi, lakini kwa kweli taratibu haziruhusu kuingia na mizigo mikubwa. Kwa mfano safari za kwenda Malawi, mabasi yanayokwenda Malawi yanakwenda Zimbabwe, unakuta abiria anang'ang'ania kuingia na begi lake kubwa likae ndani ya basi baada ya kukaa kwenye buti. Sasa hali kama hiyo ni hatari kwamba ikitokea la kutokea, ule mzigo ndio unaua watu mle ndani, kwa sababu utaruka kwenye vichwa vya watu, mtu anajeruhiwa zaidi au anakufa kwa sababu ya mzigo. Hiyo natoa wito kwa abiria kuhakikisha kwamba wanapoingia mizigo yao inawekwa kwenye buti. Lakini mizigo hii kwa taratibu tulizonazo lazima iwekwe alama kwamba huu mzigo ni wa nani. Unaona? Sasa hapa tulikuwa tunakagua mizigo, ni makampuni machache ambayo yanaweka tag za mizigo pale. Tunatoa wito kwa wenye makampuni kuhakikisha kwamba wanaongeza jitihada za kuweka tag kwenye mizigo ili mizigo isipotee, ili mizigo isichanganywe.
Baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa LATRA, hawa hapa ni baadhi ya wajumbe wa bodi ya LATRA wanaeleza juu ya ukaguzi huu.
Kitu kingine ambacho nimekiona ni awareness ya usalama kwa abiria. Kwa mfano kuna basi moja mikanda karibu siti nyingi zile mikanda ya usalama, maanake seat belt zilikuwa zimeharibika au zimenyofoka kabisa, hazipo. Lakini abiria walikuwa comfortable hapo kwenye basi wanasafiri, na dereva na utingo wake wanasema hii iko vizuri tu inaenda. Kwa hiyo ni ile awareness sasa kwamba kama unasafiri umbali mrefu kilomita nyingi afu unasafiri bila mkanda ule wa usalama, unajihatarishia maisha yako. Kwa hiyo nafikiri ni elimu kama alivyosema mkurugenzi wa LATRA, ni elimu labda kwa wamiliki wa vyombo wapewe, na elimu kwa abiria itolewe, na wao wanasikiliza vitu kama hivyo tunavyozungumza, na ni hatari kwao.
Kimsingi zoezi hili ni njema sana kwa ustawi wa uhai wa Abiria na mabasi yenyewe. Hawa wamiliki wa mabasi ni changamoto kubwa, kwa sababu wengi hawaoni umuhimu wa zoezi kama hili. Kwa niomba wamiliki wa mabasi waone kama zoezi ni endelevu na lina faida kwao, kwa sababu uhai wa mabasi yanapokuwa yanachaguliwa mara kwa mara au wanapohudhuria kwenye semina, wanapoitisha namna ya kupewa wajibu wao, wakifika lazima watabadilisha mfumo na mwendelezo namna ya kumiliki na kutunza mabasi yao. Kwa ni jambo jema sana kuona kitu hiki ni endelevu na kinakofanya kila wakati na kinawashirikisha watu wengi, kwa sababu swala hili si la jeshi la polisi peke yake, wala si la LATRA peke yake au waandishi wa habari ya polisi peke yake, ni la Watanzania wote. Kwa linahusu Watanzania wote, na Watanzania wote wafahamu kwamba kuna wajibu mkubwa wa kuona rasilimali kama hii inatumika ipasavyo.
Watu wanaambiwa kwamba hizi ni parcel, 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 hata ungeziita majina mengine yote mazuri unayotaka, bado mizigo inatakiwa ikae kwenye buti. Tumekuta mizigo imejazwa huko ndani, unauliza wanaambia, ah, hizi ni parcel. Hiyo ni kinyume kabisa na utaratibu. Mzigo wote lazima ukae kwenye buti. Hii sio gari ya mizigo, ni basi. Kama ni mzigo ukabebe kwenye maroli, ndio mahala pake. Lakini pia habari ya kukaa ndani bila mikanda ni jambo la kushangaza sana. Mtu anaoperate tu kila siku, anaelewa kabisa kwamba hii mikanda ni kwa ajili ya usalama wa abiria, lakini bado anaendelea kuoperate na hilo basi pasipo na mikanda. Ni jambo la kushangaza sana. Sio swala la kuja kulipa faini kwamba nitaenda kulipa faini. Hapa tunaongelea usalama wa watu. Huwezi ukaweka basi barabarani hivi bila mikanda unasema mimi nikifika pale nitalipa faini. Sio swala la faini hapa. Ni uhai tunazungumzia wa mtu. Wanasema hasara roho. Nafikiri mnafahamu maneno ya Kiswahili ya namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo lazima kila mmoja atoe ushirikiano wa kutosha. Anayeoperate na abiria naye aelewe. Ukiingia kwenye basi usubiri abiria funga mkanda. No, ukifika tu kwenye seat unaangalia kama kuna mkanda pale. Mizigo kwenye buti.
Zoezi ambalo tumelifanya leo, tumegundua vitu vingi na kuna mambo ambayo tunatakiwa tubadilike. Hizi ni zama za kubadilika katika eneo hasa hasa la usalama wa abiria. Matairi ambayo yanavalishwa kwenye magari yetu bado ni changamoto kubwa sana. Ni jambo ambalo hatujalifikiria sana. Matairi ambayo yanatakiwa kuvalishwa ni lazima yawe ni mazima, ni lazima yawe yamejazwa upepo unaotakiwa, ndio basi liruhusiwe kwenda safari. Lakini hali ilivyo hivi leo, tunakuwa kama ni watu wa kubahatisha bahatisha tu. Maswala ya kubahatisha bahatisha kwenye vyombo vya usafiri ni lazima tuachane navyo, vimepitwa na wakati. Tunachotaka sasa ni usafiri wa uhakika. Mtu akianza safari yake awe na uhakika kwamba atafika salama.
Shukran kwako mtazamaji kwa kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni matumaini yangu kuwa umefahamu mengi kupitia kazi hii inayofanywa na bodi ya LATRA. Nikusihi uendelee kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kupitia tovuti na kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama zinavyoonekana kwenye runinga yako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Jessica Mhoka. Kwa heri.